Bwana Yesu asifiwe sana. Mi pia namshukuru Mungu kwa kuweza kuwepo siku ya leo kwenye ibada hii ya leo. Amina. Lakini pia nafurahi kuwaona wote mkiwa mahali hapa mkiwa na tabasamu, kila mmoja naona na tabasamu. Wote hata kwenye mtandao. Nafurahi kwa hilo. Basi hii ni Jumapili njema, lakini neno nitakaloenda kuliongea mahali hapa, yani naona mtanishangaa kwanza siku ya leo, naona mtanishangaa nikiwaambia kwamba hii ibada ya siku ya leo katika ulimwengu wa roho imefanyika tarehe 27 mwezi uliopita, mwezi wa pili. Hii ibada ya leo katika ulimwengu wa roho imefanyika tarehe 27, yani Jumanne juzi, Jumanne ya wiki iliyopita, wiki hii Jumanne tarehe 27. Hii ibada imefanyika katika ulimwengu wa roho na nikapewa neno, roho yangu ilishiriki kwenye hiyo ibada. Najua hamtanielewa jamani, lakini mnielewe hivyo hivyo tu.
Tunakuelewa.
Hiyo roho, hiyo ibada ambayo ndio hii tunafanya siku ya leo imefanyika siku ya Jumanne kwenye ulimwengu wa roho, na mimi nilibahatika roho yangu ikahudhuria katika hiyo ibada. Lakini kuna mambo fulani fulani niliyakumbushwa na mengine nilipewa, nikaambiwa leo Jumapili niwaambie, leo Jumapili niwaambie. Lakini kwenye hiyo ibada kuna watu Mungu aliwaonekania kwenye hiyo ibada. Najua hamnielewi, hamtanielewa, ila mi najielewa tu.
Tunakuelewa. Tunakuelewa.
Amina.
Amen.
Kwa maana hiyo basi, yale ambayo nimeambiwa niwaambie, nitawaambia baada ya hili neno nitakalokuwa nimeliongea mahali hapa. Nitawaambia. Huaga kwa kawaida nikiambiwaga kitu, nina kawaida ya kupiga simu kwa muhusika kama ni maono, napigia muhusika namwambia, bwana, nimeona 1 2 3, nimeambiwa nikwambie 1 2 3 kwa simu kwa huyo muhusika. Sasa juzi nilivyohudhuria kwenye hii ibada nikaambiwa haya ambayo nitayaongea mahali hapa, niliuliza kama kawaida niwapigie wahusika simu niwaambie, nikaambiwa hapana, nataka uongee siku ya Jumapili kwa hao wahusika, kwa sababu utakapoongea kwa huyo muhusika kuna na wengine katikati ambao hilo jambo na wenyewe linawahusu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kama ni uponyaji, na yeye mtu mwingine ambaye hakuhusika hapo kwenye haicho nitakachoenda kukiongea, na yeye atakuwa anahusika na yeye atapokea uponyaji. Amina. Kwa hiyo nitaongea kwanza mambo machache, halafu baada ya hapo ndipo nitakapoongea hayo maono nifikishe kama nilivyoagizwa. Amina. Basi nitaongea mambo machache ambayo yatahusu au mada yenyewe itahusu mambo muhimu sana sana ya kuzingatia katika roho yako. Mambo muhimu sana sana ya kuzingatia katika roho yako. Ya kuzingatia katika roho yako. Jambo la kwanza, hakikisha unapata taarifa za mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa roho, mambo yaliyopo na yanayokuja katika ulimwengu wa roho. Yaani roho yako ishiriki katika ulimwengu wa roho kuweza kujua, ipate connection, kuweza kujua ni kitu gani kipo juu yako kinachoendelea katika ulimwengu wa roho, au ni kipi ambacho kitatokea katika ulimwengu wa roho. Ili nini? Ili uweze kujipanga katika kukabiliana na hicho kitu. Amina.
Amen.
Jambo la pili la kuzingatia ambalo ni muhimu katika roho yako wewe. Unajua wewe umeumbwa kwa uko ni mwili, Roho na nafsi, Mwili wako ndio unaohifadhi, ni kama boksi la kuhifadhia roho yako na nafsi yako. Amina, Kwa hivyo roho yako inatakiwa iwe na mawasiliano na ufalme wa mbinguni. Amina. Jambo la pili la kuhakikisha katika roho yako ulipo hapa duniani, hapa kwenye huu ulimwengu, hakikisha Roho wa Mungu anasema na wewe, maana usipotaka kusikiliza Roho wa Mungu aseme na wewe, shetani ndio atakayechukua hiyo nafasi, ataongea na wewe. Amina. Kwa hivyo jitahidi sana kuhakikisha yani unakuwa zaidi katika uwepo wa Mungu kuliko kitu kingine chochote, ili kumnyima shetani nafasi ya kuweza kuongea na wewe. Usipofanya hivyo, shetani ataongea na wewe. Hakikisha Roho wa Mungu anakuwa pamoja na wewe. Unajua shetani anakuwaga sambamba na wewe hivi. Mungu yuko sambamba, Roho wa Mungu yuko sambamba na wewe, lakini na roho ya shetani nayo yuko sambamba na wewe, ikingojea tu uachie ya Mungu aingie, aendelee kuongea na wewe na kukuongoza na kukupoteza. Amina. Yesu tu mwenyewe, shetani alikuwa karibu naye tu, ameenda zake mlimani kuomba, lakini shetani alikuwepo pale akimjaribu kwamba anaweza akamwangusha, anaweza akampotosha. Kama shetani ameweza kuongea na Yesu kwa ajili ya kumpotosha atoke katika mstari wa Mungu, je, wewe? Si rahisi kabisa. Kwa hiyo hakikisha roho yako inakuwa na ukaribu, inasema na Mungu na Roho wa Mungu. Jambo lingine, hakikisha Roho wa Mungu akisha kujulisha jambo, akisha kujulisha jambo katika ulimwengu wa roho, hakikisha hilo jambo unalifanya, usiache kufanya. Amina. Kwa sababu ukiacha kufanya utapata shida, utapata matatizo, shetani atakupiga. Sawa sawa. Jambo lingine la nne ambalo ni muhimu sana uhakikishe kwamba roho yako inapata, hakikisha Roho wa Mungu anakuwa active wakati wote kwako. Yaani nikisema active manake yani yuko yani wakati wote Roho wa Mungu awe na wewe, sawa eh? Sawa sawa. Usimzimishe Roho wa Mungu, yani kwamba awe active na wewe, sawa eh? Jambo la tano, hakikisha macho yako ya rohoni na masikio yako ya rohoni yanasikia kile Mungu anachokuambia, sawa sawa. Ni mambo ya muhimu katika ya kuzingatia katika roho yako. Uhakikishe katika hivi vitu vitano roho yako inavipata. Amen. Yaani ningependaga kama mtu mngekuwa mna noti, maana ni vitu najua ni vya muhimu, mtu unaweza ukasahau. Amen. Tusome Yohana 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayo toka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye alipenda watu wake katika ulimwengu akiwa na upeo. Unajua Yesu Kristo alipokuja duniani alikuja kama hivyo hivyo wewe ulivyokuja. Ndiyo ametoka mbinguni, tunasema ni mwana wa Mungu, si ndio? Hata wewe ni mwana wa Mungu. Jinsi Yesu alivyokuja na wewe ndivyo hivyo hivyo ulivyokuja. Kwa maana hiyo ndio maana nikasema roho yako inatakiwa iwe na mawasiliano na Roho wa Mungu katika roho. Amina eh? Kwa maana hiyo huyu Yesu naye alijiweka katika hali ya utakatifu ili roho yake iweze kupata mawasiliano na ufalme wa mbinguni, aweze kupata mawasiliano au taarifa mbalimbali na Roho wa mbinguni. Kwa hiyo hapa anasema basi kabla siku ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika ya kutoka katika ulimwengu. Kwa hiyo tayari, yani kabla ya Pasaka, ye tayari alishajua kwamba wakati wake wa kukaa duniani umeshaisha. Amen. Tayari alishajua. Kwa nini? Roho yake tayari ilikuwa na mawasiliano na Baba wa mbinguni, ilikuwa na mawasiliano na mbinguni. Kwa hiyo tayari alikwisha kujua. Kwa maana hiyo, na wewe unatakiwa vivyo hivyo, roho yako kabla ya jambo Iwe tayari roho yako imeshajua na imeshakufahamisha na wewe umeshajua kujipanga kwamba ufanye nini. Kwa mfano, katika ufalme wa katika ulimwengu wa roho kunaweza kukawa kuna kitu kimepangika, labda chema au kibaya. Kibaya ni cha shetani. Pengine shetani amepanga kwamba mwezi huu akupige na magonjwa au akupige na hali ngumu ya uchumi au akupige matukio ya ajabu ajabu. Sasa inatakiwa sasa roho yako kama ina mawasiliano kule uweze kujua. Ukishajua utajipanga jinsi ya kupambana na hiyo roho ambayo ibilisi amekuandalia ili aweze kushindwa asifanye lile kusudio. Kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo ya roho yako kuhakikisha kwamba inapata taarifa kutoka katika ulimwengu wa roho. Amina. Hata kama ni jambo jema, inawezekana Mungu amepanga kabisa kukubariki, kukuinua katika uchumi. Amepanga akuinue ngazi moja hata mbili hata tatu akuweke pale juu. Sasa pale sasa roho yako ikipata hiyo taarifa kwamba Mungu hapa anataka kukuinua wewe, na wewe utajipanga vizuri kuhakikisha kwamba shetani haji kuharibu yale mafanikio ambayo Mungu ametaka kukuinua. Amen. Unajua katika ulimwengu wa roho kila kitu kinakuaga wazi, kule hakunaga siri. Kwa hiyo hata shetani anajua kwamba Mungu hapa anamkusudia huyu kijana hapa au huyu jambo fulani. Kwa hiyo na yeye anajipanga kuja kufanya nini? Kuharibu. Amina. Kwa hiyo ni vema kuweza kuwa na kupata taarifa, roho yako ipate taarifa kabla ya tukio kutokea. Usingoje mpaka tukio litokee. Na hivyo utakuwaje? Ni pale utakapokuwa umejiweka vizuri katika kupokea taarifa. Amen. Yohana 13 mstari wa 2 anasema hivi, hata wakati amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskarioti moyo wa kumsaliti. Umeona? Ninasema katika ulimwengu wa roho hakuna siri. Mungu Baba ameshamwambia mwanaye Yesu Kristo kwamba yale niliyokutuma duniani umeshamaliza mwanangu, umeshafanya. Sasa ni wakati wako wa kurudi wapi? Kwangu, kurudi nyumbani. Kwa Baba ni nyumbani, wote sisi tunarudi. Hakuna atakayekaa duniani huku milele, kila mtu atarudi kule. Hapa tumekuja, kuna assignment ambayo ulipewa uje ufanye duniani. Hukuja kukaa tu bure bure hapa. Hakuna kula oksijeni ya bure bure hapa. Tumetumwa, kuna kila mtu amekuja kwa lengo lake, kwa jinsi ambavyo Mungu alimtuma kuja kufanya. Kila mtu ana kitu chake ambacho ametumwa kuja kufanya hapa duniani. Amen. Kwa maana hiyo, siku ukimaliza kufanya hicho kitu ndio siku utakayoondoka. Ina maana sisi ambao tuko macho hapa sasa hivi, ina maana hatujakamilisha kitu ambacho Baba ametutuma kuja kufanya hapa duniani. Mpaka utakapokimaliza ndio utakapoenda. Kwa hivyo Yesu Kristo akawa tayari ameshaambiwa na Baba kwamba kazi niliyokutuma imeisha. Sasa unatakiwa ufanye nini? Urudi. Kwenye ulimwengu wa roho hakuna siri. Hata shetani akapata taarifa kwamba Yesu keshamaliza, anarudi. Sasa amemaliza, inabidi nihakikishe kwamba hiki ambacho amekuja kukifanya hapa duniani kisiwe na mwendelezo. Kwa maana hiyo akamwandaa Yuda, anaitwa nani? Yuda Iskarioti, ili aje ahakikishe kwamba anazuia Yesu asiweze kurithisha kile ambacho amekuja kukifanya hapa duniani ili kiende. Amen. Akamwandaa huyu. Sasa ina maana huyu kuna engo ambayo alikuwa hajaikaa vizuri. Shetani akaona nipitie mwanya huu, maana ameangalia wale wote akaona ambaye ni rahisi hapa kupenya ni kwa Yuda. Yuda anapenda pesa. Hivi si alipewa pesa ili amsaliti Yesu? Kwa hivyo akajua huyu anapenda nini? Anapenda pesa. Kwa maana hiyo nitapitia mlango huo huo ili amsaliti nani? Amsaliti Yesu Kristo. Kwa maana hiyo ndio vile nasema kwamba unatakiwa roho yako iwe na mawasiliano na ufalme katika ulimwengu wa roho, ili yale yanayotendeka uweze kujua. Amen. Yesu alishajua kwamba huyu ni msaliti, lakini kwa sababu lazima litimie, kwa sababu lilikuwa ni neno ambalo Kwa sababu lazima itokee. Kwa hivyo alishajua, kwa hivyo akaachilia. Amen. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe tunajua ni nini kinaendelea katika ufalme, katika ulimwengu wa roho. Lazima ujue, unatakiwa ujue. Jambo la kwanza, roho yako ijue yaliyopo katika ufalme wa roho na yanayokuja katika ufalme ambayo yanakujia wewe. Yohana 13 mstari wa 3 anasema, Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote. Yesu hali akijua ya kwamba Baba amempa vyote, ameviweka mambo yote mikononi pake, ya kwamba yote amekwisha kuyashinda, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu. Kwa hiyo Yesu alikuwa anajua kabisa, yani kabla ya yote alishajua kabisa ya kwamba mimi nimetoka kwa Baba na Baba amenipa kila kitu. Yesu alikuwa uwezo wa kupata chochote kile alikuwa nayo, sawa? Alijua kabisa Baba vitu vyote ameviweka mikononi mwangu, nimekwisha kufanikiwa. Hali kadhalika hata wewe Baba alishakupa vitu vyote, ni kwamba tu ni shetani ndiye anayezuilia wewe kuweza kuvipata, kwa sababu tumefeli katika ulimwengu wa roho, hatujui katika ulimwengu wa roho. Amen. Kwa maana hiyo shetani anazuilia, kama ni baraka zako, ni mafanikio yako, anakuwa amezuia. Kwa maana hiyo vyote Yesu alishajua ya kwamba mimi kila kitu nimepewa, hata ushindi pale ambapo atakuja kuvamiwa, kuteswa na nini na nini pale kuuawa, alishajua kwamba atashinda. Na ndio maana akasema mimi nitakufa, lakini siku ya tatu nitafufuka. Alishajua, yani kabla hata hajafa alishajua ya kwamba mimi nitakufa, lakini watanizika, lakini siku ya tatu nitafufuka. Kwa hiyo alishajua ya kwamba ushindi tayari alikwisha kupewa. Amen. Na hakuna jambo lolote ambalo utalipata pasipo kujulishwa. Mungu ni mwema, Mungu anatupenda, Mungu anatupigania, Mungu anatuongoza. Ni kwamba tu sisi hatujui. Katika kitabu cha Amosi 3 mstari wa 7 anasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Ina maana kama wewe, kama roho yako haikuweza kufanikiwa kupata yale ambayo yako katika ulimwengu wa roho, basi Mungu atatumia watumishi wake manabii. Ndio kama hapa nimesemaje hapa ya kwamba kuna mambo ambayo Mungu amenifunulia ambayo nitayasema baada ya neno. Amen. Kwa maana hiyo kama lile neno pengine inawezekana umefunuliwa tayari wewe, lakini hukuelewa au hukujua, pengine uliona ni kawaida kawaida. Mungu atarudia kusema na watumishi wake manabii kukufunulia wewe ili uweze kujua. Hakuna jambo lolote litakalo kupata pasipo kukujulisha. Aidha ni mafanikio ya namna yoyote, atakujulisha mwanangu na kufanikisha hapa na hapa na hapa. Au labda ibilisi amekuundia jambo huko, lazima utafahamishwa. Roho wa Mungu atakufahamisha kwamba kuna hili liko mbele yako linakuja. Asipokufahamisha wewe, atatumia hata manabii wake. Katika kanisa kama hapa, utakuja hapa utakutana na mama hapa, atakwambia nimeambiwa kuna 1 2 3 kiko mbele yako. Kwa maana hiyo wewe unatakiwa sasa pale unapoambiwa namna ile uchukue hatua. Amina. Unapokuwa umepata taarifa ya namna hiyo, utaarifiwi tu hivi hivi ili ukae tu hivi hivi. Ni ili uchukue hatua. Sasa Yesu akataarifiwa na Baba ya kwamba muda wako umeisha, unatakiwa uondoke. Sawa sawa. Hebu nikuulize kwa mfano, ni wewe sasa hapo ulipokaa ukasikia sauti au ukasikia sauti au maono yakapitishwa mbele yako hapo ulipokaa hivyo, ukaambiwa baada ya nusu saa mwanangu fulani, baada ya nusu saa au lisali moja unatakiwa urudi nyumbani, urudi kwangu Baba. Na unajua process ya kurudi kwa Baba ni ipi? Sio ile ya Elia.
Ukipata hiyo umebahatika, sio ile ya Elia. Si unajua process ni kufa, unakufa mwili, si ndio? Shindwa. Unakufa mwili, sawa sawa. Ukifa mwili, ile roho inafanya nini? Inatoka, sawa eh? Sasa ndio umekaa hapo sasa hivi kama hivi ulivyokaa kabisa, umerelax, ukasikia sauti huko kwako, mwanangu, baada ya lisali moja rudi nyumbani, kazi umemaliza huko. Kama ni wewe hapo ungefanyaje? Utafanyaje? Unaanza kutubu. Unaanza kutubu kwa sababu unajua kwamba pengine sikufanya vizuri. Wewe unasema utaanza kutubu. Mwingine ataanza kulia. Kuna mwingine anaanza kulia. Mwingine atasali. Mwingine atasema Mungu nisaidie, si ndio eh? Kila mtu kwa jinsi yake. Hujawahi kuona kwenye ajali labda mko gari linataka kupata ajali, labda watu wako kwenye ile gari. Kila mtu anaongeaga cha kwake. Kuna mwingine anaita mama, kuna mwingine atasema Mungu nisaidie, atamuita Mungu, mwingine anatukana. Yaani kile kilichokuwa moyoni mwake, kwamba utajikuta mtu unaongea kile ambacho unaweza. Sawa sawa. Sasa hapa Yesu Kristo wapi hapa? Yohana 13 mstari wa 4 anasema Yesu baada ya kutaarifiwa kwamba sasa mwanangu, muda umeisha, rudi nyumbani, kazi umeshafanya, umekamilisha, rudi nyumbani. Na yeye ni hivyo hivyo alitaharuki, kama vile wewe ambapo utakapoambiwa kwamba sasa unakufa baada ya lisali moja unarudi nyumbani, lazima kuna kiwewe cha aina fulani kitakachokupata. Inategemea cha kwako kitakupata cha namna gani. Sasa yeye Yesu kilipompata, maana alishajua tayari, akasema sasa hapa nisiondoke kizembe. Hebu kwanza tusome hapa Yohana 13 mstari wa 4 anasema Yesu aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa akajifunga kiunoni, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga kiunoni. Manake hapo Yesu na wale wanafunzi wake ilikuwa ni muda wa jioni, muda wa chakula. Wameshakaa, wamezunguka kwenye meza pale, wamekaa, chakula kimeshawekwa, wanataka sasa waanze kula. Ghafla Yesu akapata ile message. Hapo hapo hakuweza tena kuendelea kula. Nafikiri hata kama ingekuwa ni wewe, ni chakula kiko hapo, umeshaambiwa unaondoka sasa hivi, sijui kama utakuwa na ile appetite ya kusema kwamba ngoja niendelee kula, si kweli? Kumbuka Hezekia alivyoambiwa kwamba atakufa aweke mambo yake sawa sawa. Isaya alipokuwa anamweleza hakuhangaika tena na nabii Isaya. Aligeuka ukutani, yuko busy sasa mwenyewe, maana ulikuja mwenyewe utaondoka mwenyewe, itategemea unaondokaje. Aligeuka tu ukutani namna hii, akaanza kumuomba Mungu kwamba Mungu, ninaomba unipe basi hata kanafasi ili niweze kuweka mambo yangu sawa sawa. Umeniambia kwamba niweke mambo yangu sawa sawa, ina maana ni kweli hayako sawa sawa. Niweke sawa sawa kwa wanangu na nini na nini na nini, yakae sawa, alafu ndipo unichukue. Lakini Mungu ni Mungu wa upendo, akamuongeza miaka 15 zaidi ili aweze kuweka mambo yake sawa sawa. Amen. Hata sisi tunatakiwa tuweke mambo yetu sawa sawa. Baba, mama mwenye hekima, kabla hujaondoka duniani unatakiwa uweke mambo yako sawa. Watoto ukuombea kile ulichokuwa nacho akaanza kuuana. Kwa hiyo ni vema uanze kuweka vitu vyako sawa sawa, upange kabisa. Mwanangu fulani yeye atachukua hivi, kama umejaliwa kupata mali za kutosha. Mwanangu fulani atachukua hiki, huyu atachukua hiki, huyu atachukua ile nyumba yangu ya kule mahali fulani, huyu atarithi ile nyumba yangu ya kule mahali fulani, huyu atabaki hapa nyumbani. Unaweka mipango yako, hiyo ndio inavyotakiwa. Sasa Yesu hapa alipopata ile message kwamba mwanangu, rudi nyumbani, sasa umemaliza kazi, pale pale hakuhangaika tena na chakula pale. Waliona tu mwenzao amenyanyuka, anavua kanzu, ametupa kule, anatafuta na kitambaa akachukua, amejifunga kiunoni, yuko busy sasa mwenyewe. Wale wanamshangaa, mwenzetu ni vipi, badala ya kujisevia chakula mbona anavua nguo? Yesu amepata kichaa, amefanyaje? Mbona unavua nguo? Yeye hana tena habari hiyo, anajua kwamba ninataka niwarithishe Hiki ambacho nimekuja kukifanya hapa duniani kisipotee, kiwe na mwendelezo, na kweli kimekuwa na mwendelezo mpaka leo. Ndio maana tumesimama mahali hapa tunahubiri huyu Yesu, tunahubiri matendo makuu, tunahubiri njia ya ufalme wa mbinguni, tunahubiri matendo makuu. Sawa sawa, eh? Kwa hivyo alipoambiwa kwamba sasa unaondoka, alichofanya ni kutaka sasa kutafuta namna ya kuweza kuwarithisha wale. Akavua nguo, ile kanzu lake, akalitupa huko, akachukua kitambaa, akafunga kiunoni. Kufunga kiunoni maana kiuno ndio nguvu, eh? Akakifunga kiunoni, akakimbia, akachukua bakuli la maji, anaanza kuwanawisha. Wale wanashangaa, he, tunanawishwaje miguu? Badala ya kula tunanawishwa miguu. Akawanawisha wale wanafunzi wake miguu. Aliyekuwa anakataa, kuna mmoja alikuwa anakataa, akamwambia ukikataa wewe huna ushirika na mimi. Kwa hiyo akawanawisha miguu. Kuwanawisha miguu ni ishara ya kwamba kile nilichokuwa nakifanya mkiendeleze. Kazi niliyokuja kuifanya hapa mwiendeleze. Amina. Akawanawisha, akamaliza, akachukua kile kitambaa akafuta miguu, kwa maana kwamba alikifunga kiunoni ni ishara ya kwamba kuwatia nguvu. Mtakapokuja kuifanya hii kazi, muwe na nguvu katika kuifanya hii kazi. Amina. Na wewe uwe na nguvu. Sema na mimi nitakuwa na nguvu katika hii kazi. Nitakapoondoka duniani, sitaacha hata watoto wangu wa mange mange, kwa sababu nitawawekea utaratibu. Yesu alituwekea njia nzuri, akatuwekea utaratibu. Simon Petro akawa anasema hapana baba, wewe kutunawisha wewe miguu haiwezekani, utaweza kunawisha. Akaambiwa usipotaka una ushirika na mimi. Akasema kama ni hivyo ninawishe miguu kabisa na mikono hata na kichwa ukitaka, na mahali popote ukitaka niogeshe kabisa, ili tu kwamba utambue ya kwamba mimi ni mshirika na wewe. Amen. Na wewe ni mshirika na huduma ya Kristo Reseta. Amina. Haleluya. Haleluya. Yohana 5:20 mpaka 21 anasema, kwa kuwa Baba amempa Mwana, kwa kuwa Baba amempenda Mwana, naye humwonyesha yote ayatendayo mwenyewe, hata ni kazi kubwa zaidi kuliko hizi nitamwonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu. Maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwahuisha, vivyo hivyo na wana awahuisha wale awatakao. Amina. Sisi hapa ni kitu kimoja. Amen. Baba alimpenda mwana akamwonyesha kazi zake, akaja akazifanya kwa wana. Yesu akafanya. Sasa nikwambie kitu kimoja. Yesu hakufanya tu ovyo ovyo kwa mtu yoyote, alifanya kwa wale anaowapenda. Kama vile unavyoona huduma ya Kristo Reseta haifanyi kwa watu wote, ni kwa wale ambao anawapenda. Amina. Kwa maana hiyo hapa tumepewa uwezo wa kuweza kufufua, kuweza kuponya na kufanya mambo mbalimbali. Amen. Basi kwa hiyo uzingatie hayo mambo. Ukizingatia hayo mambo niliyoyataja hapa katika ulimwengu wa roho, utakuwa na mawasiliano katika ulimwengu wa roho. Kwanza kujua yale yaliyoko rohoni, lakini kuwa na macho ya kuona, lakini kuwa na masikio ya kusikia, nawe utaenda kufanikiwa. Utaenda kuweza kujua mambo kabla hayajatokea, wewe umeshajua. Ni kujiweka pia katika hali ya utakatifu, kwa sababu Roho wa Mungu hakai mahali pasipo na utakatifu. Ishi tu katika utakatifu, lakini chukua hatua kwa yale ambayo Mungu atakuwa amekujulisha mapema. Amen. Naenda haraka haraka kwa sababu kuna kitakachoendelea hapa kwa ajili ya kubariki watoto wetu.
Sasa ndio sasa ninataka niyaongee yale ambayo kwenye ile ibada ambayo katika ulimwengu wa roho ilikwisha, ni hii ambayo ilikwisha kufanyika ile siku. Kuna mambo niliambiwa, mambo manne kwa watu wanne wa huduma ya Kristo Riseta. Amen. Mwaka 2022, kama utaweza kukumbuka, kuna siku Roho wa Mungu aliongea na mimi wakati wa usiku nikiwa katika maombi yangu ya kawaida. Mwezi wa pili 2022, nafikiri ilikuwa ni mwisho mwisho wa huo mwezi. Tarehe sikumbuki, labda kama wewe uliandika, na kama huna kawaida ya kuandika unapopewa maono mimi sijui. Lakini nimeletewa tena, maana mimi nilikuambia na nikawa nimesahau, sijui, sikumbuki tena. Lakini juzi tarehe 27 nimefunuliwa tena kama ilivyokuwa. Kwa hivyo nikaambiwa niseme na wewe hapa kanisani. Amina. Kwa hiyo nitakuuliza kama unakumbuka, nitaanza kukueleza, alafu kama unakumbuka utaniambia kwamba unakumbuka, halafu nikwambie nilichoambiwa. Amen. Wakati huo 2022 nikiwa kwenye maombi nikaona shimo. Shimo, ndani ya hilo shimo kulikuwa na giza. Giza nene kabisa, lakini macho yangu yalikuwa na uwezo wa kuona kule ndani ya shimo. Nikaona ukitumbukia kwenye lile shimo lenye giza, tena shimo refu. Nikuuliza, unakumbuka?
Nakumbuka.
Nikakwambia ulikuwa unadondoka, lakini ukafika katikati ya lile shimo ukastaki, hukuendelea. Nimekumbushwa mimi katika ulimwengu wa roho juzi,
Nakumbuka.
ukastaki, lakini macho yangu kule ndani ya shimo nikawa naona huko mtu mwingine ambaye yuko chini kabisa, yeye alishafika chini, lakini wewe ulikwama katikati ya shimo. Nikaambiwa hivi kwamba kuna mambo unayapitia kipindi kile sasa 2022, nikaambiwa kuna mambo unayoyapitia, lakini hayo mambo yanafanana, mambo unayoyapitia yanafanana na ya yule ambaye nilimuona yuko kule kwenye shimo chini. Lakini nikauliza sasa afanyeje? Huyu ni mtumishi wa huduma ya Kristo, sasa nifanyeje? Nahitaji huyu mtu atoke. Nikaambiwa kwamba atatoka kwa bidii yake, kwa jinsi atakapokuwa na ukaribu na mimi. Na hapo nikaamka, nikakwambia nimekuona namna hii, lakini umeambiwa kwamba ujisogeze zaidi karibu na Mungu ili uweze kutoka katika hilo shimo. Hilo shimo litakutema pale utakapokuwa karibu na Mungu, pale utakapokuwa ni mtii kwa Mungu, pale utakapokuwa unafanya yale ya Mungu. Unakumbuka hayo maneno?
Nakumbuka.
Amina. Basi
Nakumbuka huyo mtu ambaye.
siku huyo mtu nilikuwa simjui, lakini nilikuambia na ulijua, sawa eh? Nilikwambia ni nani, sawa? Basi sasa juzi nikaletewa tena hayo maono sasa. Nikaambiwa unaona amekwenda chini kabisa, yaani badala ya kutemwa kutoka juu, wewe umeelekea chini, lakini umebakisha kama tuseme kama nchi tatu kufikia ardhi kule chini kwenye shimo. Na yule ambaye nilikwambia yuko kwenye shimo, yeye ametoka, lile shimo limemtema, yuko juu, yuko juu na ameshakwenda kama hatua 3 5 mbele kuliacha lile shimo nyuma. Huo usiku nikajikuta nashangilia, nikapiga kelele ya shangwe ya kushangilia kwa yule aliyetoka kule kwenye shimo ambaye ameshatemwa. Nafikiri kule ndani walinishangaa kwamba huyu mama saa hizi usiku huu kelele zote sauti ni nini? Nikakuta nimetoka nimeenda mpaka sebuleni kabisa, nimetoka chumbani nashangilia kwa ajili ya yule. Pata uchungu kwamba yule mwanangu kule chini mbona amezidi kwenda chini, nahitaji atoke. Mungu akaniambia, Roho wa Mungu akaniambia hivi, Sasa ni juhudi yake. Kule chini anaweza akatoka, kama yule ambaye alikuwa amefika chini kabisa ametemwa akatoka nje ya shimo, hata huyu anaweza kutoka. Yule aliyokuwa chini kwenye shimo alijisogeza zaidi mbele za Mungu, akawa anamsikiliza Mungu, akawa anatenda maagizo ya Mungu, ndio maana hili shimo limemtema. Kwa hiyo na wewe nikapewa agizo nikwambie, utakapojisogeza, yani muda wako mpe Mungu 75%. Niliambiwa 75% ina maana ni robo tatu ya muda wako, kujisogeza zaidi ya kwa Mungu, kumsikiliza zaidi Mungu, kujiwekea utakatifu zaidi, kumsikiliza Mungu zaidi, lile shimo litakutema. Amen.
Amen.
Sasa ni kazi ni kwako, yani hiyo ni juhudi yako wewe mwenyewe kujitakasa, kuishi katika utakatifu, kujisogeza zaidi karibu na Mungu na kumpa Mungu muda wako zaidi. Amen. Kwa kufanya hivyo shimo litakutema. Amen.
Amen.
Sasa nikapewa maagizo kwa yule aliyekuwa kule chini ya shimo, ambaye leo namtaja ni baba yako. Amen. Alikuwa chini wakati huo, kuna mambo ambayo alikuwa anapitia yanafanana, ya kwako yanafanana na yake, yaani kama vile kuna vitu fulani fulani ambavyo yeye amevipitia na akawa amekwisha kukata tamaa kabisa. Mimi wakati huo nilikuwa simjui, lakini niliambiwa kwamba ni baba yako. Sikumbuki kama nilikwambia ndiye au sikumbuki, lakini nilikwambia ndiye, nikakwambia mambo unayoyapitia ya maisha yako ni kuna mambo ambayo yanafanana hivyo ambayo baba yako aliyapitia, lakini sasa baba yako amejisogeza zaidi kwa Mungu, amejisogeza, amekuwa na ukaribu zaidi na Mungu. Kwa hivyo lile shimo likamtema, lakini nikapewa agizo kwa baba kwamba kuna mambo katika familia yanamsumbua. Sasa agizo kwake ameambiwa hivi, aishi maisha ya Nuhu, lakini pia aishi maisha ya Lutu. Nikaambiwa kwamba kwenye suala la watoto, maanake nilipoona ametoka kwenye ile shimo, ametembea hatua kama tatu mbele, alisimama. Alikuwa amesimama hapo, haendelei kutembea. Nikaambiwa huyu anakwamishwa pale unapoona amesimama kwa ajili ya familia, kwa ajili ya watoto. Anawaza sana kuhusu watoto, anawaza kuhusu familia yake, anatamani wote wavuke na yeye, anatamani kama Nuhu alivyokuwa anatamani watu wote waingie kwenye safina. Ana safina ambayo anatembea nayo baba, ambapo hiyo safina anatamani ivushe familia nzima, lakini familia wamekuwa wengine ni wakaidi. Anawaambia hawasikii, anawaambia fuateni hivi, hawataki kusikia. Sasa ameambiwa asisimame pale aliposimama, asonge mbele, aishi maisha ya Nuhu. Ameshawatangazia, ingieni kwenye safina.
Amen.
Safina yake ni huduma ya Kristo Riseta. Ameshawaambia ingieni kwenye safina, lakini hawataki, wengine hawataki.
Amina.
Kwa hivyo ameambiwa asonge mbele, kwamba watoto amezaa, kweli ni watoto wake amezaa, lakini kila mtu amekuja kwa misheni yake duniani. Yeye amekuja kwa misheni yake, ana agano lake na Mungu, atimize yale ya Mungu. Na hawa watoto nao wamekuja kwa agano lao, na wenyewe watafanya. Mungu atajua jinsi ya kuwarekebisha na kuwarudisha. Kwa hivyo asipoteze muda mwingi katika moyo wake kuumia kwamba watoto wangu mbona, watoto wangu mbona, jamaa zangu mbona. Asonge mbele, Mungu atawatengeneza na watatembea katika njia. Amen.
Amen.
Lakini akaambiwa pia aishi maisha ya Lutu. Maisha ya Lutu, aliwaambia watu wake ya kwamba tumeambiwa na malaika tuondoke kwenye huu mji, lakini manake malaika watauteketeza huu mji.
Watakao kufuata wakufuate, songa. Atakayegeuka nyuma ni shauri yake, kwa sababu hakuna mtu ambaye hajasikia maneno ambayo umeiambia familia wafuate. Waliokataa shauri yao, Mungu mwenyewe atajua jinsi ya kuwarekebisha. Amina. Anaambiwa yeye kwa akili zake hataweza. Amen. Basi baba, umeambiwa utembee kama Nuhu alivyofanya. Kweli waambie ingieni kwenye safina, na umeshawaambia sasa hivi unatakiwa usonge mbele, maana wanajua. Lakini pia uishi kama Lutu. Umeshawaambia watu, umeshamwambia mtu kwamba hapa tunaangalia mbele, twende mbele, usigeuke nyuma. Sasa anayetaka kugeuka nyuma kama hakusikii, naongea hivi najua utanielewa, kama hanisikii atageuka kuwa jiwe la chumvi. Sasa songa mbele, usikwame kwa sababu ya mtu ambaye na yeye amekuja kwa misheni zake na Mungu. Mungu amemtuma duniani kuja kufanya jambo, anatakiwa afanye. Wewe songa mbele, umeshawaambia wakusikie. Amen. Haleluya. Kwa hiyo ukifanya hayo unasonga mbele. Mungu ameona njia zako, ameona utakatifu ambao unao sasa hivi ndani yako, ameuona. Amen. Mwingine nikaambiwa kwamba Mungu anaona moyo wako. Moyo wako una kiu kubwa sana ya kituo kukua. Anaona moyo wako jinsi ambavyo unatamani. Naomba nisome maana niliandika vitu vingine huwaga nasahau.
Amina.
Niliandika wapi? Hapa. Niliambiwa mambo matatu. Ana kiu ya kituo kukua. Sasa hapo sijui kama una kiu, ni wewe unajijua. Akasema ana kiu ya kufanya kazi ya Mungu kwa ukubwa. Na tatu, ana kiu ya kuona huduma ya Kristo Reseta ikikua. Lakini sasa kuna tatizo, pamoja na kiu yako, pamoja na jinsi ambavyo unapambana ili uweze kuona huduma inakuwa, kituo kinakuwa, lakini kuna tatizo ambalo unalo. Nikaambiwa tatizo michanganyo. Sasa hapo utajua unajichanganya wapi, mimi sijui. Nikaambiwa tu ana michanganyo, mwambie aache michanganyo. Akiacha michanganyo, hii kiu ya moyo wake ataona ikitimia. Alafu nikaambiwa kingine ambapo hiki nikaambiwa onyo, mwambie asitumie akili yake pale anapofanya kazi ya Mungu. Usitumie akili yako pale unapotaka kufanya kazi ya Mungu. Acha Mungu afanye.
Kabisa.
Unatumiaga eh?
Natumia sana.
Sasa usitumie, mambo usitumie, Mungu mwenyewe atafanya. Mungu mwenyewe atajishughulikia. Kwenye hicho kituo hapo, Mungu mwenyewe ndiye atakayejishughulikia. Mambo usitumie akili yako. Jambo la pili nililoambiwa kuhusu wewe, mwaka 2022 Mungu alisema na mimi kuhusu Mungu amejichagulia hapo kwenye familia yako kwamba yeye ni mteule wake, ni mpakwa mafuta wake katika huduma ya Kristo Reseta. Nikaambiwa hivi, nikuambie, niambie hiyo familia, ni wewe na mke wako. Lakini ninakumbuka niliongea na wewe, sikumbuki kama niliongea na mama. Ni 2022. Nikaambiwa nikuambie hivi, Roho wa Mungu anasema, Mungu anasema nitunzie huyo mtoto. Nilikwambia, sio kama unakumbuka.
Nakumbuka hata mtumishi Steve aliniambia pia.
Okay, kwamba nitunzie huyo mtoto. Ni mwaka 2022 niliambiwa. Na Mungu akasema shetani yuko anapambana kutaka kumwondoa huyo mtoto duniani kwa njia ya ajali. Nakumbuka nilikwambia.
Naikumbuka sana.
Amina. Sasa nimeambiwa nikuulize hili swali. Unikuulize hili swali kwamba Unamtunza kiroho au unamchanganya?
Kusema ukweli, namtunza na mtumishi Singo niliongea naye majuzi, nikamweleza plani yangu ya kumtunza na kufikia malengo.
Sasa usimchanganye, maana umeambiwa unamchanganya. Kuna kitu ambacho unataka kuchanganya roho kwa huyo mtoto, kuna kitu unataka kumchanganya. Sasa utajipeleleza mwenyewe na familia yako, ni kitu gani hicho ambacho unataka kumchanganya nacho ambacho roho hataki hicho kitu. Hicho mtajua wenyewe kwenye familia. Amina.
Amina.
Na kama usipomtunzia, Mungu amekwambia nitunzie huyo mtoto, usipomtunza kuna kichapo. Umenisikia? Usipomtunza kiroho ukamchanganya, kuna kichapo kiko mbele yako. Amen.
Amina.
Amen. Sasa narudi hapa kwetu. Bado narudi hapa kwetu kwenye hiyo hiyo ibada ambayo nilihudhuria katika ulimwengu wa roho. Baada ya kuambiwa ya hawa watu, nikaambiwa na mmoja wetu mahali hapa ambaye ni baba pale, nikaambiwa hivi, Mungu, nyota yako ni kubwa, tena ni kubwa sana. Hali ambayo ulionayo hiyo sio position yako. Hiyo position ulionayo, rangi ya maji ya kunde, wa kimo cha wastani, lakini ni mtu mzima. Nikaambiwa hivi, huyu anaitwa, nikaambiwa jina, lakini sasa lile jina likawa linanichanganya, nashindwa kulisikia vizuri. Unajua, unaposikia kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukawa unaambiwa kitu ukashindwa kujua, ukashindwa mwenyewe kukishika kutokana labda na hali. Lakini lile jina lilikuwa lina sound namna hii, lilikuwa lina sound story, story, ne story, yani inaishia story, story, no story, story, huku mwisho lina sound story, story. Nikaambiwa kwa kuthibitisha, muulize kuna mtu mwenye jina linalo sound namna hiyo. Sasa nataka naongea na wewe pia hapa. Ni story, new story, ni story. Hilo jina lilikuwa lina sound sound namna hiyo. Sina mic. Lakini nikaambiwa huyo mtu yuko kule kwenu. Naomba uniambie.
Majina ambayo yanaishia na herufi ambazo unazitamka wewe
Ndiyo. Yapo.
yapo, na kuna watu ambao ni wa kule kule nyumbani, wengine ni wa karibu, lakini ambalo nahisi inaweza ikawa ni bori.
Ehe, hivyo hivyo. Sasa nilikuwa nashindwa kuelewa, lakini nikaambiwa nikuulize. Kwa maana hiyo sasa, katika huyo mwenye jina hilo ndiyo aliyefunga familia yenu, ndiyo aliyofunga msipige hatua. Akang'ata kidole akasema familia ya huyu mzee haitasonga mbele, familia ya huyu mzee itakuwa sifuri. Akakanyagia, akafunga, na amefunga watu watatu kwenye hiyo familia ya baba yako yenu, amefunga watu watatu, akasema hawa hawatapanda. Mkatupiwa roho ya ulevi ya wanawake ikatupwa. Na sasa alipokuja kusikia ilipokuja kusikika kwamba umeoa, nyota yako na ya mke wako wakaiangalia, wakasema nyota ya huyu mama na huyu kijana zikiungana, hawa sio watu wa kawaida, wataenda mbali. Wakachochea, wakachochea, ikiwezekana muwe separate, muachane, muachane ili ubaki hivyo. Roho ya ulevi, roho ya wanawake. Mlewe kwanza, mlewe sana, halafu kwa wewe sasa, maana mimi naongelea wewe wa huduma ya Kristo, ulewe sana, Mama akasirike. Naongea kwenye nani? Mama akasirike. Akishakasirika aondoke. Akishaondoka nyota iharibike. Umenielewa? Sasa nikaambiwa ni kuvunja hiyo roho. Tushiriki. Kuna mambo mengi ambayo mmefungwa, lakini nikaambiwa kwamba yataendelea kuanguka moja hadi lingine, moja hadi lingine, mpaka utakapokuwa umefunguliwa. Na ukishafunguliwa wewe sasa ni ufunguo wa kufungulia wale wengine. Kuna watu watatu, yani pamoja na wewe ni watatu kwenye familia. Wewe utakuwa ufunguo wa kuwafungua hao wengine. Kwa maana hiyo ni mpaka vifungo ambavyo umefungwa vipukutike vyote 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 vyote. Mishi wa huduma watakapokuwa wanashiriki, hiyo itavunjika. Amen. Haleluya. Basi ni hayo ambayo yalijiri kwenye ibada ya tayari wanne.
Bado mmoja.
Kuna aliyemsahau? Nilinoti. Kule wako watatu na huyu ni wanne. Ni hao tu ndio nilioambiwa. Kwa maana hiyo ni kupambana. Hakuna sababu ya kufanya ugomvi na huyo mtu. Hakuna sababu ya kwenda kumuuliza. Sisi tuingie kwenye ulimwengu wa roho, tupambane katika ulimwengu wa roho na majibu utayaona. Amen. Haleluya, haleluya. Jisogeze zaidi kwa Mungu hivyo. Basi ni kusogea tu mbele za Mungu, ni kujisogeza. Hudhuria maombi, haya maombi tunayoombaga hapa Jumatano na Jumamosi na hata Jumapili yanafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho. Fikiria mimi sijui watu wa huko kwenu, lakini naambiwa ambaye ndio chanzo kikubwa cha kuharibu familia yenu. Amina. Sasa niliambiwa niseme hapa. Niliambiwa niseme kanisani. Hiyo ilikuwa ni issue ya kuongea tu, nikupigie simu nikwambie kuna 1 2 3. Lakini niliambiwa niseme hapa. Hata wale kule ilikuwa ni issue niwapigie moja moja simu, lakini nikaambiwa niseme hapa. Nikaambiwa kuna ambao wapo ambao na wenyewe wana mambo kama hayo wanayapitia. Kwa hiyo kwa kusema namna hiyo wakasikia, wataingia katika maombi na kuweza kufunguliwa. Jana saa moja moja jioni nikiwa naongea na dada Ana pale nje, akaniambia, mama, nimeota ndoto nikaona jamaa yangu anatumbukia kwenye shimo. Nikajua ha, sikutaka kumwambia lolote pale, maana niliambiwa haya niongee hapa kanisani. Nikajua aha, kumbe ndio maana nikaambiwa niseme haya kanisani. Kwa maana hiyo umesikia habari ya shimo pale, si ndio? Mtu ambaye ametumbukia kwenye shimo. Ina maana kwamba na wewe huyo mtu wako anatakiwa ajisogeze sana mbele za Mungu, awe na muda na Mungu. Muda. Haleluya. Amen. Na hapo ndio mwisho wangu wa ibada wa neno. Nimshukuru Mungu ili niweze kuachilia nafasi kwa ajili ya kubariki watoto. Nimejitahidi kwenda haraka, si ndio eh? Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Jehova Mungu mfalme wa amani, Mungu ketie mahali pa juu sana palipoinuka. Asante Mungu kwa ajili ya ibada hii, Mungu mfalme wa amani, ambayo ilikwisha kuanza katika ulimwengu wa roho, lakini katika ulimwengu wa mwili tumeifanya siku ya leo Jumapili. Baba, ninaomba ukapate kwenda kuonekana kwa watu wote wale ambao uliwaonekania katika ulimwengu wa roho na sasa katika ulimwengu wa mwili wameweza kusikia. Ninaomba Mungu ukapate kwenda kuwapa nguvu ya kuweza kutembea, kujikwamua katika vile vifungo ambavyo ibilisi ndiye aliyesababisha, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hapa Arusha, lakini na kwenye mtandao kule, Mungu onekania kila mmoja katika jina la Pia